Mtazamaji wa Sibuka TV, naomba nikukaribishe katika kipindi chetu cha jamii na maadili, na majina yangu kamili ni Mchungaji Dr. Jacobo Mutash, nachunga kanisa la EAGT Kiloleli, Mwanza. Tunaendelea na somo letu kuhusu malezi ya vijana. Somo hilo linaendelea na huenda Mungu anisaidie nimalize, lakini kipengele nilicho nacho hapa ni kijana na mpango wa ndoa. Sasa kabla sijaendelea niombe, alafu tuwe pamoja. Mungu Baba Mtakatifu, Bwana wa uzima wetu, na kushukuru kwa ajili ya neema hii kubwa umenipa mimi na mtazamaji huyu ambaye amechagua kukusikiliza Mungu wetu kupitia kinywa changu. Watu wa Lindi wanasikia, lakini pote wanapotazama Sibuka TV wananitazama na kusikiliza. Sema nasi kwa somo hili zuri ambalo tunaendelea nalo, malezi ya vijana na kijana na mpango wa ndoa, mambo ya msingi na mambo ya adili ambayo inabidi wayajue vijana. Na mimi nakushukuru Mungu, umekuwa mwaminifu, haujatupungukia popote, na leo tunaomba utusaidie. Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, tufundishaye tupate faida, sema nasi, tuko tayari kukusikiliza. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Kuhusu vijana wanapokuwa wamefikia kuoa au mabinti zetu wamefikia kuolewa, ni vizuri tukawapa maelekezo, na ndio maana nimekwenda polepole bila haraka, bila haraka yoyote. Na yote niliyoyasema mwanzoni sina sababu ya kuyarudia, lakini nilisema kabisa mpango mzuri wa mtu kupata mwenzi wake ni kupitia kwa Mungu mwenyewe, ambaye tulisoma Mithali 19 ule mstari wa 14 kwamba fedha, mali, nyumba, hivyo ni vitu ambavyo mtu anaweza akarithishwa na babaye, lakini mke mwenye busara, mume mwenye busara, mtu hupewa na Bwana. Sasa kote huko nimepita nikafikia mahali pa kusema kwamba watu watamtambuaje huyo? Maana kama ni kuomba Mungu inabidi mtu apate majibu. Niliwaelekeza vizuri kwamba ni kupitia ndoto, kupitia maono, na nikatoa na maandiko. Lakini angalizo langu kubwa lilikuwa kwamba kisha pata majibu hayo, umekuwa mwaminifu kijana, umekuwa mwaminifu binti, umeomba, umepata majibu kama nilivyokuelekeza. Nilitoa angalizo na bado nasisitiza usilipuke na hayo majibu kuwaeleza watu mbalimbali. Mtu mwingine anapeleka message huko, Bwana Mungu amenijibu, kumbe napata hivi hivi. Hapana, nikasema jibu la haraka utakalopata mpelekee mchungaji anayekuchunga. Hili ni jambo jema kuliko mema mengine yoyote. Mshirikishe, atakuhoji maswali na akishathibitisha yeye mwenyewe ndiye atakuruhusu kuendelea na hatua zinazofuatia. Na hatua zinazofuata nilisema akishapata majibu yako hayo, anaweza akawaita wewe na mwenzako, akaendelea kuongea na ninyi, akawathibitishia kweli Mungu amejibu, wanangu ni moja mbili tatu. Sasa akisha ruhusu hivyo, vipimo vinaanza sasa. Vipimo vinaanza. Siku hizi tunapima ukimwi, tunapima magonjwa yasiyoambukizwa hayo, ili isije ikatokea watoto hawa tukawaunganisha, kumbe wana matatizo makubwa. Na mimi kama mzazi na mchungaji unayenitazama na askofu na kiongozi yeyote, sisi ni wazazi. Sisi hatuendi na lile neno la Kiswahili kwamba mtoto akililia wembe mpe. Huo ni uchawi. Umegundua vipimo vimesema huyu ni mwathirika, unawezaje kuruhusu akaolewa na huyu ambaye sio mwathirika? Tunatoa ushauri wetu vizuri pale. Sasa mchungaji akishajiridhisha ndiye anatoa kibali kwenda kuwaeleza wazazi. Huko nilimaliza nikasema kama wazazi, mzazi wako najua kwamba hawezi akakupokea kwa sababu inawezekana alishatoa maangalizo pale makali. Wewe unaweza kuoa siku yoyote, binti unaweza kuolewa, usije ukaniletea kabila fulani, usije ukaniletea moja mbili tatu. Sasa imetokea sasa Bwana ameleta huyo.
Na mzee alishatoa tamko. Nikasema wachungaji ndio kazi yetu. Tukubali kuwabeba watoto wetu kwenda nao kwa wazazi, kubembeleza, kuwabembelezea. Na safari hii tunawabembelezea kwa maandiko na hekima tuliyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Na uzuri tunakubalika, tunaheshimiwa, kwa hiyo tutapokelewa. Hilo nilisema vizuri sana, nadhani mnakumbuka. Lakini nikasema ikishafikia hapo sasa tunaingia kwenye swala la mahari. Swala la mahari niliishia hapo hapo kwamba itafikia zamu sasa, wazazi wamekubali, wamekubaliana na mchungaji, labda baada ya mazungumzo makali, labda mzee akukubali kabila hili, akukubali kigezo hiki, alishaweka msimamo, lakini kutokana na mchungaji wanavyoheshimiana na alivyomheshimu akakubali mzee. Sasa akishakubali, ninaomba mahari sasa, kipengele cha mahari, wazazi wenzangu mnisikilize kwa makini, tuwe makini sana, kwa sababu nimeona mimi kamati, mara nyingi kamati za mahari unaweza ukakutana na watu ambao ndani mwao wana uharibifu. Sio wote wanakufurahia baba, unisikilize kwa makini, na mimi ni mzazi na wajukuu wataolewa hivi karibuni. Sio wote wanafurahia kwamba binti yako amepata mwenzake. Unaweza ukaleta mtu ukachagua kamati kiolela, kumbe ndani yao kuna waharibifu. Anafanya juu chini asiolewe huyu binti, atapandisha, anakuwa mkali, alafu anakutukania hata wajumbe waliokuja. Mimi niliwahi kukutana nalo hilo. Ninyi mbona mnadharau sana hapa? Mmekuja kuoa, umekuja kutania hapa. Sasa naambia mzee, basi tuheshimiane kwa sababu kwanza tazama, nimekuzidi hata umri. Mimi nimekuja sio kwamba nimekuja kuoa, mimi ni mshenga. Namsemea mtoto. Sisi wazazi watoto tuwaunganishe kwa amani. Wametuheshimu, kwani wasingetueleza mzee, wasingetueleza tungewafanya nini? Lakini wametuheshimu, wameleta taarifa nzuri. Baba, nimepata 1 2 3. Kwa hiyo tuwatengenezee utaratibu mzuri waende katika mpango wa Mungu. Kwa hiyo baba na mama mnaonitazama wenye mabinti hapo nyumbani, mmefikia hatua ya kusikiliza mahari, teua au tafuta wajumbe wazuri ambao watakujengea heshima, alafu watatengeneza, ni watu wa kujenga sio kubomoa. Mahari itapanda, itaanzia juu, lakini inashuka kwa hekima fulani, kwa mazungumzo ya amani. Sisi ni ndugu. Sijui makabila mengine mnasemaje? Maana kwa Mwanza sisi tunasema sanji, tumepata sanji. Kwa hiyo ni mtu wa maana sana sanji. Na kwenda kuoa kwake, alafu na hivyo. Kwa hiyo tunaenda vizuri kwa utaratibu, huku tukinywa soda zetu, tumekaribishwa kwa heshima. Mazungumzo yanakwenda kwa amani, kwa amani, itapanda itashuka, itapanda itashuka, lakini kwa kuelewana. Sasa ukigundua kwamba kuna mjumbe sio mzuri, ni vizuri ukamwita, sio kumwaibisha, unamuita kwa faragha, unamwambia sasa mzee, mimi naona kama una shughuli zingine ungeendelea, maana hiki kikao naona kama hakikufai. Ili kusudi mambo haya yaende kwa amani. Sasa katika hilo nitaka mimi kama mchungaji nikwambie swala la mahari sio jambo jipya. Ni swala la kimungu kabisa, sio la kibinadamu, sio tamaa. Sio tamaa, ni Mungu ipo. Nitakupa maandiko hapa, ilikuwepo tangu mwanzo, kitabu cha Mwanzo. Na ndio maana sisi tumeumbwa tofauti na viumbe vingine. Viumbe vingine nilikwisha kuambia ndugu yangu mtazamaji kwamba ni hayawani, hivyo ni hayawani, havina akili, havina ufahamu. Sisi tumepewa hekima, tumepewa maarifa, tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo tumepewa heshima ya kuoa, ya kuolewa mabinti zetu, mama zetu. Lakini kabla ya kuoa, kabla ya kuolewa, kuna vikao kama hivyo vya mahari vinafanyika kwa utaratibu wa Mungu kabisa. Tunaanza kwa maombi, tunamkaribisha Mungu atuongoze, mfalme wa amani. Kuna kuwa na amani mpaka mwisho. Mwanzo 34, nianze na hapo kabisa usikie. Mwanzo 34, na kabla sijaisoma hiyo Mwanzo 34 na kuthibitisha kwamba hili swala la mahari ni la kimungu, ndani yake nichomekeze kwamba sio kipindi cha mavuno, sio kipindi cha kufidiwa, sio kipindi cha mapato. Hakuna anayeweza kukufidia kwa gharama, mzazi mwenzangu, Kwa gharama ulizotumia kwa huyo binti mpaka amefikia hapo, ameonekana na anaweza kuolewa na huyo mheshimiwa. Na ukicheki hapo nje unaweza ukakuta magari manne matano. Huyu binti anakuja kuolewa na watu wa heshima kabisa. Kwa hiyo ni Mungu amenyosha mkono wake hapo. Kwa hiyo hakuna anayeweza kukufidia. Hilo nitaka niliweke vizuri. Kwa hiyo ndani yake tuondoe kitu kinaitwa tamaa. Kwamba da, safari hii naona hapa ndio mahali pa kumalizia nyumba yangu sasa pale. Hapa ndio mahali pa kulipa yale madeni sasa. Hapana. Huyu binti tusimweke kwenye hali hiyo, kumdhalilisha, kwa sababu inakuja kuwa kama udhalilishaji tunapopandisha mpaka inakuwa kama bei, kama tuko mnadani. Nimeona nichomekeze mapema. Sasa hivi tusiende kizamani sana, twende na wakati huu sasa. Kuna kuheshimiana, kuna kumheshimu huyo binti, ametuheshimisha, ameleta msafara huo, twende vizuri kwa amani. Ehe, tuondoe tamaa ndani yake. Kwa hiyo tusipandishe sana iwashinde, na tusishushe sana kuzalilisha. Nitakupa maandiko 34 mstari wa Mwanzo 34 mstari wa 8 mpaka wa 12 kukuthibitishia kwamba hili jambo lilikuwepo. Mstari wa 8 mpaka 12, Mwanzo sura 34, Biblia inasema Hamori akasema nao akinena, roho ya Shekemu mwanangu inamtamani binti yenu, tafadhalini mnipeni amuoe, mkaoane na sisi, mtupe sisi binti zenu, nanyi mkatwae binti zetu. Sikia mazungumzo ya amani kabisa na urafiki kabisa. Acha nirudie usikie, ni amani, hakuna ngumi, hakuna ugomvi, hakuna vijembe. Hamori akasema nao akinena, roho ya Shekemu mwanangu inamtamani binti yenu, tafadhalini mpeni amuoe, mkaoane na sisi, mtupe sisi binti zenu, nanyi mkatwae binti zetu, nanyi mtakaa nasi, na nchi hii itakuwa mbele yenu. Kaeni na kufanya biashara humo, mkapate mali humo. Ni amani, ni amani, ni amani, mpaka wanatakiana utajiri na ukwasi. Anaendelea 11, Shekemu muoaji sasa akamwambia babaye yule msichana na nduguze, cho kikao hicho, akawaambia, naam, na nikubalike machoni penu, na mtakavyoniambia nitatoa. Mjapoongeza sana mahari na zawadi, nitatoa kadiri ya mtakavyoniambia, lakini mnipe huyu msichana awe mke wangu. Unaweza ukaona huyu kijana anavyosema kwa kujiamini na yuko tayari kwa lolote. Hiyo inaitwa mahari. Lakini katika hiyo mimi natoa angalizo la kwamba tusiweke tamaa ndani yake, tusifanye iwe kubwa. Huyu kijana amesema mjapoongeza zawadi, mahari, mimi nitatoa kadri mtakavyosema. Lakini hapo sasa ni kujiongeza sisi wazazi tunaoambiwa hivyo. Huyu kijana alikuwa anawaambia kwa heshima tu, lakini hapo ni kujiongeza, sio kwa kuwa amesema mkiongeza nitatoa, basi mkaanza milioni 8, milioni 10. Mwingine kama vile anataka kuuza gari au ng'ombe. Hapana. Nitakupa na mstari wa kupendana hapa, nitakuonyesha hapa kabisa. Wakishapendana hivi, mkipandisha wakashindwa, wanaweza wakabebana wakaondoka, na hutamfanya kitu. Sana sana utachukia pale, utalalamika, utagombana, utamtukana hata matusi yoyote, mwishoni utarudi tu kukubali. Kwa hiyo wakishapendana vile, sisi wazazi kazi yetu ni kuwarudisha kwenye mstari na kuwaongoza. Kikao hiki cha amani kabisa, ninaomba tusipandishe kupita kiasi ili mtoto ashindwe. Maana mwingine anaweza akasema mimi singependa huyu aolewe na huyu kijana. Sasa dawa yake huyu ni kupandisha tu. Unampandishia mpaka anashindwa. Sasa hiyo ni roho nyingine. Hiyo ni roho nyingine, hizo ndio roho nilizikataa tangu mwanzo kwamba ukikuta kuna mjumbe wa hivyo, hapana. Na ikikufikisha mahali pa kwamba wajumbe wote wanataka kukuharibia, mzazi unaweza ukatoa tamko kabisa, wewe ndio mwenye mtoto na ni fahari yako kuona binti anapata mwenzake, wanaondoka kwa heshima na kwa utaratibu wetu. Naona.
Kwa hiyo hapo hapo kabla sijaenda sehemu ya pili, Mwanzo 29, usikie wakishapendana hawa watoto. Hey, lolote laweza tokea. Mwanzo 29 mstari wa 18 mpaka wa 20, neno linasema namna hii. Anasema Yakobo akampenda Raheli, akasema nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli binti yako mdogo. Labani akasema afadhali nikupe wewe kuliko mtu mwingine, kaa kwangu. Yakobo akatumika miaka 7 kwa kumpata Raheli, ikawa machoni pake kama siku chache tu, kwa vile alivyompenda. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani vijana anaweza akawa yuko tayari kwa lolote maadamu wamependana. Sasa kazi yetu wazazi, mimi narudia pale pale, tuwatengenezee watoto wetu utaratibu mzuri. Mahali ni utaratibu wa kimungu, tuweze kuwafanyia utaratibu waende. Kijana, tutoe mahali inayozungumzika, na wala vikao sio lazima tuende kizamani sana, vichukue muda mrefu, eti tunaanzia kule juu ili tushushe mpaka tuje tukutane huku chini. Kumbe alikuwa na maana ya milioni 2, lakini anaanza 8 ili mshuke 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 mpaka mimi naonaga mahali pengine anasema basi jitahidi basi upande kidogo hapo, jitahidi. Sasa binti anakuwa yuko kule jikoni au popote anasikiliza, hawezi kujisikia vizuri anavyopigwa mnada na bei kama vile mnada wa ng'ombe. Kwa hiyo ni vizuri akapata heshima hiyo. Ametuheshimu, ametuletea mtoto huyu, na sisi twende kwa heshima na mazungumzo ya heshima. Sasa nimesema isiwe kubwa sana kumshinda kijana, lakini pia isiwe ndogo sana kumdhalilisha au bure. Mwingine anasema mimi naona wanangu kama wamependana, chukuaneni mwende. Sio utaratibu, sio utaratibu wa kimungu. Tutoe mahata kama ni kidogo, lakini isiwe ndogo sana na isiwe bure. Ni Samueli wa kwanza utakuta habari za dharau moja hapo ilitajwa. Nimeona niisome tu uone kwamba inawezekana mahali pengine watu wengine wakaweka dharau katika jambo hili. Samueli wa kwanza ile sura ya 18, nisome mstari wa 17 usikie, nitasoma na mstari wa 20. Najua kuna watu wanaandika. Samueli wa kwanza ile sura ya 18, nitasoma mstari wa 17, weka koma, nitasoma na mstari wa 20 mpaka 27. Sasa moja kwa moja. 17 anasema, kisha Sauli akamwambia Daudi, tazama binti yangu ni mkubwa, binti yangu mkubwa Merabu, huyu nitakupa wewe ili umuoe, ila na wewe uniwe hodari kwa vita, hodari wa vita na kuvipiga vita vya Bwana. Maana Sauli alisema moyoni mwake, mkono wa Daudi, mkono wangu usiwe juu yake, bali mkono wa Wafilisti na uwe juu yake. Mstari wa 20, walakini Mikali binti Sauli alimpenda Daudi. Watu wakamwambia Sauli, na neno hilo likampendeza. Sasa nianze 25 mpaka 27. Akasema, naye Sauli akasema, mwambieni Daudi hivi, mfalme hataki mahari yoyote, ila anataka govi 100 za Wafilisti ili ajilipize kisasi adui za mfalme. Basi Sauli alidhani kumwangamiza Daudi kwa mkono wa Wafilisti, na watumishi wake walipomwambia Daudi maneno hayo, ilimpendeza Daudi sana kuwa mkwewe mfalme, na siku zilikuwa hazijaisha bado. Basi Daudi akainuka akaenda yeye na watu wake, akaua katika Wafilisti watu 200, na Daudi akazileta govi zao akampa mfalme hesabu kamili ili awe mkwewe mfalme. Sasa hapa nitaka nikuonyeshe huyu mtu anaambiwa alete govi za Wafilisti. Hakuna asielewa govi, nisiseme sana nisikawapa watu kinyaa, lakini zina maana hiyo hiyo kwamba Wafilisti hawaoe, azikusanye. Sasa hatujui kama alikuwa na nia nyingine Sauli, lakini ni kwa kuwa linatamkwa kama mahari, tena akasema hataki mahari yoyote. Sasa mimi nilikuwa nakuja na pointi kwamba isiwe bure na isiwe ndogo sana. Mahari ni kitu cha heshima kwa hatua hii ya vijana wetu wanapokuwa wamefikia kuoa na kuoana.
Kwa hiyo mimi nilitaka iwe hivyo, lieleweke hivyo, isiwe ndogo sana na isiwe bure. Lakini pia angalizo langu katika mahari, vijana wasikubali kulipiwa mahari na wasichana. Kwa hiyo ni jambo la mahari liende kwa heshima hiyo, lakini vijana wangu muwe waangalifu sana. Unaweza ukakutana na mchumba wako au binti anasema swala la mahari, mpenzi wangu usiwe na wasiwasi, mimi najua wazee wanaweza kapandisha, usipaniki. Usipaniki, mimi nipo, niko imara, habaki mtu hapa. Kwa hiyo wewe wapandishe tu, wewe tena usili wala usilielie, sema sawa, na wewe ukaona ni mkono wa Bwana. Na mimi nasema huo sio mkono wa Bwana, huo ni mtego. Vijana wengi akipata mlegezo kama huo, mteremko kama huo, anaweza kaona Mungu mkubwa, yaani Mungu ameniona. Binti anasema nisiogope. Kwenye mabano, kama ukikubali kulipiwa na binti, sio kwamba atalipa pale kwenye mkutano, atakupa ulete, lakini kumbuka amelipa binti, na hii itakuwa ndio fimbo yako ya kukuchapia kila siku. Anakuwa amekununua, anakuwa yeye ndiye amekuoa, kwenye mabano amekuoa, wewe hujui. Lakini mimi sasa nakufungua masikio na macho kabisa kwamba usikubali. Kuna kitu kinaitwa maskini jeuri. Bora kama huna mali, huna hiki, lakini ukakubali, utafanya vibarua, utafanya nini, lakini ujilipie mwenyewe. Na mahari ni kipindi cha heshima ya mwanaume kujikakamua. Hapo huwa tunajikakamua. Mimi nasema mahari ulipe mwenyewe kijana au wazazi wako. Mambo mawili. Wazazi kama wamejitoa wenyewe kwa hiari zao. Kwa sababu kama mzazi unajua hali ya uchumi ni mbaya, mzazi wako unajua hali yake, amejitahidi, amekusomesha, amekufikisha hapo. Leo unataka kuoa, lakini ukiwa ni mkurugenzi fulani, ukiwa ni mheshimiwa fulani, unaweza ukajilipia. Mzee unaweza ukampumzisha, ukamwambia mzee, mimi najua unataka kunikabidhi mji na ni heshima yako, lakini baba, mimi naomba nikutue huo mzigo, mimi nitalipa. Umenisomesha baba, tulikotoka ni mbali, mimi nitalipa. Mzee akikubali basi msikilize, lakini kama akisema mwanangu, mimi nataka nihitimishe malezi yangu kwako, najua hela unayo, mimi ng'ombe ninazo hapa, 1 2 3, mimi ndio nalipa mwenyewe, kisha lipa mahari mwanangu, nikakukabidhi mke, nimehitimisha malezi yangu kwako. Kwa hiyo mzee akishajitoa hivyo, mzazi haina shida. Mimi nakataa kulipiwa na binti muolewaji. Usisahau Mithali 22 mstari wa 7. Mithali 22 mstari wa 7. Biblia inasema tajiri humtawala masikini, na yeye akopaye ni mtumwa wake yeye akopeshaye. Sasa kama tajiri anamtawala masikini, huyu anayekulipia milioni 4, huyu ni tajiri. Hatuna jina lingine la kumpa tajiri. Na wewe ambaye umekubali kulipiwa milioni 4, naomba ukubali hilo jina, wewe ni maskini. Sasa tajiri na maskini, unakwenda kuolewa na tajiri wa namna hii amekulipia milioni 4, na mahali pengine mnakoenda huko atakuja kuambia hata mambo ya sherehe usipaniki. Sasa hapo yani unakwenda ukiwa tayari kumilikiwa huko unakoelekea, lakini utanikumbuka umeshachelewa kama ukikiuka angalizo langu hili. Narudia wakati naenda kupumzika, usikubali kijana kulipiwa mahari na binti, hata kama mtakwenda kusaidiana mambo mengine huko mkishaoana, lakini swala la mahari, kijana jikakamue, ulipe mwenyewe au alipe baba. Naenda kupumzika, nadhani nimekufikisha patamu hapo. Naenda kupumzika, nikirudi nikukute, usiondoke wala usihamishe runinga. Sehemu inayobaki ni nzuri zaidi. Naenda kupumzika.
Mtazamaji wa Sibuka TV, karibu tuendelee na sehemu ya pili na ya mwisho kwa leo kwa somo letu la kijana kuelekea katika ndoa, na niko katika kipengele cha kulipa mahari na nimeshamaliza sasa. Labda nimetoa angalizo, nilirudie hilo angalizo nililotoa kwa kijana, asikubali kijana yeyote kwa jina la Bwana na muomba kijana yeyote sikubali kulipiwa na binti mahari kabisa. Hiyo ni mtego mkubwa sana, unakwenda kuolewa japo hakuna atakaye kuambia umeolewa, lakini utaona mwenyewe matukio. Huna sauti kabisa, huwezi kumkemea, huwezi kufoka, huwezi kutoa maagizo. Na ukijisahau ukafoka, anakuambia unasemaje wewe? Hebu sema tena. Hapana mama, nilikuwa nasema tu, nilikuwa nasema wa nije nikusikie tena. Na itafikia mahali anakutuma hata sokoni, anakupata kazi nyingine. Kwa yani ni uwezi anakuwa amekuvunja kabisa mamlaka. Sisemi kwamba ukitoa mahari ndio inakuongezea nguvu, lakini ni heshima tuliyopewa na Mungu. Mwanamume ni kichwa na si vinginevyo. Hayo sasa utakuja kukutana nao kwenye ndoa huko. Sasa hivi niko na kutengenezea njia. Na kwa hiyo swala la mahari likishakamilika kabisa, ndio tunaingia kwenye hatua nyingine. Lakini kabla sijaingia kwenye hatua nyingine, nitoa angalizo lingine pia kwamba binti asikulipie, lakini pia usikubali kunyanyasika kuchukua binti kwa deni. Kwa deni wamesema milioni nini, unasema nina 400,000. Kwa hiyo bado 3,600,000. Utazilipaje? Unakuja kulipa tena kidogo kidogo, tena unaleta 600,000, bado 3 milioni. Sasa hiyo hawatakuchapa viboko kwamba unalipa polepole, lakini binti anakuwa anaelewa kwamba anaolewa na mwanaume wa aina gani. Mimi nakujengea heshima, nakujengea heshima. Na mnakumbuka vijana nilivyosema kwamba ukishaingia kwenye fikra hizi kwamba nataka kuoa, lazima uwe umejiandaa kikamilifu. Ehe, wakitamka hivi na unatamka hivi. Kwanza kwenye kikao kama hicho, kwa kijana ambaye anajiamini anakuwa na briefcase kabisa. Wakisema 4 hakutegemea, anatoa 2 kabisa pale pale, bado 2. Ni mfano. Kuliko hivi hivi tu unaanza kulialia, mnafanya hivi, unadharaulika. Alafu hata wao wanaongea kwamba huyu ni mkwilimo wa aina gani, lakini analialia mtoto wetu atakuwa salama kweli? Kwa hiyo deni si zuri sana. Mimi najua wazazi wengi wako tayari kukubali deni, lakini mimi nasema si heshima, si heshima. Kijana mzuri ni yule ambaye alikuwa amejiandaa kabisa, wametamka hivi, wiki ijayo anakuja anamalizia na anakuwa na uhuru wa kupanga tarehe ya harusi. Anayepanga ni mvulana, ni mwanaume. Naambia jamani, wazee wangu nashukuru sana, mahari tumeipokea, ndio hiyo. Nilikuwa nimefikiri kwamba wiki ijayo nikamilishe, lakini ikiwezekana mwezi wa 6 mwanzoni nichukue mke wangu. Mtoto wetu sasa hapo mwanzoni mbona siku zimekuwa chache, unajua kuna na send off. Sasa send off wazee tutawasiliana, tunaweza hata tukasaidiana. Unaona ninavyozidi kujenga umaarufu pale. Utaweza kutuchangia? Mimi nitachangia hata 300,000, nitaongezea. No! Wanaanza kupiga vigelegele kule jikoni na hivi basi, yani sasa wanapata mkulima ambaye anajiamini. Kwa hiyo ikishatoka pale limeeleweka swala hilo, ndipo sasa mchungaji ana uhuru wa kutangaza kwamba huyu na huyu ni wachumba. Anatumia njia yote. Kama atakuwa ameandaa kubariki uchumba, itatoka hilo tangazo. Kumbuka nilikukataza wewe kujitangazia binti au mvulana kabla hujamwambia mtumishi wa Mungu au anayekuchunga kiongozi. Kwa hiyo anayetangaza ni baada ya kuona ukimwi hamna, ni baada ya kuona mahali imelipwa. Sasa tuna hakika hawa ni wachumba. Kwa hiyo mchungaji atatumia namna yoyote ila kutangaza, lakini mara nyingi naona tunatumia njia ya kistaarabu, tunafanya ibada ya kubariki uchumba wa vijana wetu, na hiyo ni hatua nzuri kwa kweli, nzuri kabisa ya heshima mbele za Mungu. Na wanavalishana pete ya uchumba, kijana anapewa zawadi na binti katika ibada maalum. Na katika hilo sio lazima wafanye sherehe, lakini naonaga wengine kama kawezo kanaruhusu kwa heshima ya kumheshimu Mungu Na kwamba Mungu amemfikisha hatua hiyo, wanafanya kasherehe kafupi, sio harusi, sio send off, sio kitchen party, lakini wanakutana baada ya ibada hii ya kubariki uchumba, watu wachache fulani wanakaa sehemu wanafurahia hilo tukio. Na sasa imetangazwa rasmi, huyu kuanzia leo ni mchumba wa huyu. Kumbuka, narudia, sio mke wa huyu au mume wa huyu, ni mchumba. Hawa ni wachumba. Na uangalie pete inapovalishwa hii, pete haivalishwi kwenye kidole cha pete, inavalishwa kwenye kidole kingine ambacho ni cha uchumba. Alafu sio lazima pete, sio lazima, ila kama ipo sawa tu. Na ndio maana mvulana havai pete, anapewa shati, anapewa kiatu, anapewa saa, kwa sababu ile ni ibada ya kumtukuza Mungu kwa hatua hiyo iliyofikiwa. Kwa hiyo wanaanza sasa maangalizo ya wachumba sasa wanakutana na maangalizo ya wachumba sasa kutoka kwa mwalimu kama mimi, kama mchungaji yeyote. La kwanza kabisa, tangazo linatoka pale, uchumba usichukue muda mrefu. Hilo ni tangazo langu la kwanza baada wajaondoka. Mlitangaza jambo hili, tumepita mchakato wote wanangu, tumefikia mahali leo tumetangaza uchumba wenu, najua mko tayari, isichukue muda mrefu. Sasa kama mimi, Paulo naye akasema hapo ni mimi wala si Bwana. Na mimi nasema Bwana hajaweka kipindi, lakini nasema hapo ni mimi Dr. Mutash wala si Bwana, kwamba mimi inanipendeza sana ikichukua mwaka mmoja tu. Mwaka mmoja. Ukifanya chini hapo, huwa natoa hamasa pale kanisani kwangu. Natoa hamasa, atakayefanya chini ya hapo nitampa zawadi. Na kiatu cha bibi harusi nitanunua mimi. Yaani kuhamasisha kwamba kuonyesha nimefurahi. Chini ya mwaka nafurahi zaidi, lakini mwaka isizidi hapo, chukua wife kabisa. Fanya mipango yote, kamati zikae na nini. Mwaka mmoja inatosha, inatosha, isichukue muda mrefu. Hiyo ni Mithali 13 mstari wa 12. Mithali 13 mstari wa 12, kilichotarajiwa kuja kikikawia, moyo huugua. Moyo huugua. Binti unamweka kwenye tension mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu. Kijana kila ukiulizwa unasema mambo yangu hayajakaa vizuri. Ulichokozaje hii mada baba? Ulichokozaje hii mada? Unajiaibisha mwenyewe. Kwanza sio juu yako, mbona tupo watu uliwachangia watu mbalimbali, sasa ni juu yao sasa kufanya kamati, wafanye chapuchapu, ukabidhiwa wife. Hiyo ndio mimi nafundisha namna hiyo, nadhani niko sahihi kabisa. Lakini pia Efeso 4:27 Biblia inasema kwamba wala msimpe ibilisi nafasi. Ukisha kuwa mmetangaza vile alafu ukarefusha kipindi hicho, shetani atapandia hapo hapo. Na nitakupa andiko hapa, adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake mwenyewe. Sio wote waliofurahia kwamba Geoffrey na Esther ni wachumba, sio wote wanaofurahia. Tena usije ukapeleka nje, sijui wapi, mtaa gani, hapo hapo nyumbani kwenu kabisa. Dada yako hajaolewa, wewe unaolewa, wewe kama nani hapa? Na binti anaweza akasema, dada yako anasema mimi nitahakikisha haolewi mtu hapa. Sasa mnaporefusha hivyo, umempa ibilisi nafasi bila sababu. Hata Yeremia 9, labda hiyo nisome moja kwa moja. Yeremia 9 ule mstari wa 4, Biblia uje uone kwamba hili jambo limekaa kimungu zaidi inaposema kwamba isichukue muda mrefu. Yeremia sura ya 9 mstari wa 4, sikiliza, anasema hivi: jihadharini kila mtu na jirani yake, wala msimtumaini ndugu awaye yote, maana kila ndugu atachongea na kila jirani atakwenda huko na huko na kusingizia ndugu jirani. Sasa wewe unapopeleka miaka miwili mitatu, kijana utapokea taarifa nyingi za binti huyu mpaka umwache. Wewe ndio nasikia unamuoa nani? Hivi ulifanya uchunguzi au unachukua tu? Ah bana, si nikawaharibia mambo yenu, muendelee. Sitaki ubaya uanzie kwangu. Hapana baba kaka, niambie. Una kifua lakini. Sasa una kifua, anaanza kushusha mzigo wa taarifa mbovu kuhusu huyu mtu mpaka unatoka pale na mawazo mengine. Unasikiliza, anasema kuchongea, kusingizia. Anaweza akatunga story yoyote mbovu. Huyu binti unataka kumchukua, ameshatoa mimba 4.
Sijui sasa kama imebaki ya tano labda ndio utapata, lakini sidhani kama na mtoto aliyebaki tumboni. Oho, uliza hata watu kwa nini siri, uliza. Utafikia na uhakika, lakini hamna kitu kama hicho. Sasa na wewe unatoka pale umeyeyuka, ndio siku hiyo anapiga simu na unaupokei, inakuwa shida tayari imeshaingia. Sasa kwa hiyo hapana bwana, endeleeni na mipango yenu, lakini nataka nikwambie. Haya, huyo ni msichana unaletewa habari za, ni mvulana unaletewa habari za msichana. Msichana naye anaweza kapelekewa habari za mvulana. Huyu anayetaka kukuoa amekwambia wewe ni wanne sasa. Maana yeye kazi yake ni kuoa, kuacha, kuoa. Sasa uko tayari kuachwa? Mwenzangu, mimi sijui bana, mimi nakutahadharisha ninavyoona ni mrembo, alafu ni msomi. Lisije likakupata aliyopata wenzako. Huyu bwana akai na mtu. Oho, bwana lakini muendelee. Sasa hizi habari ni wewe umerefusha kipindi bila sababu za msingi, na basi shetani ameshapata nafasi, mambo yakaharibika. Umetoka vizuri huku kote, kila kitu kiko safi kabisa, mwishoni hapa katikati hapa kwa ajili ya kuchukua muda mrefu. Hiyo ni A na B, lakini C, huo muda mrefu mnaweza mkashawishika kuingia kwenye dhambi. Nashawishika, yani unamuona binti ulivyomchumbia kalikuwa kembamba kako hivi. Sasa hivi ulivyomchumbia ndiye anazidi kunawiri, ndiye anazidi kupendeza, ndiye anazidi kunini. Ehe, sasa siku nyingine unatoka naye ametoka saluni, ndiye amesuka vizuri, ndiye amepiga wanja. Unavutiwa, unaanza maneno mengine. Au sasa wewe hivi na hivi, unajua haya mambo. Narudi kule kule, wala msimpe ibilisi nafasi, Efeso 4:27. Kwa hiyo mkajikuta ninyi wenyewe mmeingia kwenye matatizo ya dhambi kwa ajili ya muda mrefu. Kwa hiyo fanyeni chap chap wanangu. Kamati zipo, ndio maana tunachangiana kwenye maisha nzengo zetu huko mitaani tunakoishi. Fanyeni mambo yenu yaende sawa sawa haraka yaishe. Sasa nitakuwa sijakutendea haki kijana na binti unayenitazama, unayenisikiliza, nikikuachia hapo. Nikupe kipengele kingine, usalama wakati wa kipindi cha uchumba. Nikueleze sasa tahadhari zifuatazo lazima uzichukue. Kipindi hiki cha tangu tumetangaza na tumewabarikia madhabahuni mpaka kuja kufikia pa kuwawekea mikono na kubariki na kuwaunganisha, hiki kipindi ni tete sana, ni kibaya kuliko kile kingine cha kwanza. Kwa hiyo mambo yafuatayo lazima uyazingatie. La kwanza kabisa, weka utaratibu wa maombi ya kufunga na kuomba kwa ajili ya jambo hili. Kama kuna watu wabaya watajitokeza, kama kuna shetani ameandaa mipango yake, asifanikiwe kabisa. Na inapotangazwa tu hivyo twap, tayari tumetangaza kwamba vita imeanza. Bila we kujua, vita tayari imetangazwa kwa ndugu zako, kwa rafiki, kwa chochote kile. Ni Petro wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 8, utasoma pale uone. Petro wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 8, pale tunapoambiwa kwamba Ibilisi kama simba angurumaye anazunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Anazunguka zunguka shetani akitafuta uchumba usioombewa auvunje. Kumbuka, kuvunja uchumba sio kuvunja ndoa. Uchumba unaweza ukavunjwa saa yoyote na maelezo yakatolewa ya aina yoyote, lakini sasa kwa nini inakuwa isitokee kwako kijana, isitokee kwako binti? Unafunga hila zote za yule mwovu, unafunga mipango yote ya shetani, unafunga vinywa vya wapumbavu. Biblia imewaita hivyo. Kuna vinywa vya wapumbavu, wachochezi, wachongezi, kama nilivyokuambia Yeremia 9:4. Kwa hiyo maombi yatavunja nira zote za kishetani na kipepo zinazokuja juu ya jambo hili zuri. Usije ukasahau kuna mtu kabisa analivalia njuga. Mimi nikupa mfano wa dada yako kabisa hapo nyumbani, anasema hii kazi niachie mimi. Mimi nimeshasema haolewi mtu hapa. Sasa haolewi mtu hapa, na wewe kwenye maombi unasema ataolewa mtu hapa. Sasa maombi ndiyo jibu la mambo yote hayo. Kwa hiyo kipengele cha kwanza ufanye maombi kuliko ulivyofanya mwanzoni pale. Lakini jambo la pili la msingi la kuangalia wachumba hawa ambao wana mkataba au wana miadi ya kuoana au kufunga harusi yao hivi karibuni, lazima kuhakikisha kwamba hakuna kutembeleana, hakuna kutembeleana. Wazungu wanasema whatsoever, hata kama kuna dhoruba gani, kama ikitokea mwenzako anaumwa, maanake wengi wanapandiaga hapo. Shetani anapitia kwa kijana anakuambia mimi naumwa, tena anabadili na sauti inakoroma kabisa, anasema najua tangu jana sijala afu mimi naumwa. Pole pole mchumba wangu, pole mpenzi wangu, hapana mimi mpaka labda nikuone, sijui hivi kweli hujapata habari au umepata hivi kweli, naamini unanipenda kweli. Yaani anaweza akatishia mambo mengi mengi pale mpaka unashawishika kwenda kumuona. Mimi nasema wacha aumwe. Kama anaumwa, mnisikilize kwa makini, awe ni binti awe ni mvulana, anaumwa, mimi sijawa katili kiasi hicho. Chukua wenzako 8, 7, kama wako 10 safi kabisa, 10, mnapanda kabisa Costa, mnakodi hata bajaji, mnaenda kumuona. Bajaji hata 2 3 anaona zinapaki pale, wanateremka msafara mzima, wanateremka kuja kumuona mchumba wa Eliza anaumwa. Kumbe alikuwa anavunga, sio mgonjwa, ni mzima, lakini akichungulia akaona watu wanavyoingia, anaahirisha pale pale lile zoezi. Kwanza analaani, alafu anakuita majina mengi pale pale, huyu mshamba nini, mimi nimemwambia naumwa, alikuwaje mwenyewe, alafu ananiletea watu hawa hivi, ana akili kweli huyu? Basi nitavunja ile, nitavunja. Ni vitisho tu kama nilivyosema, kama simba ngurumaye atakutisha ukiwa wawili. Mimi sasa ndio umeniletea watu wote hao, kwa taarifa yako mimi navunja. Au unasema mchumba wangu, kama unavunja ilikuwa sio mpango wa Mungu, vunja. Sasa naona ule ujasiri, lakini kwenye mabano anajua hapa nina wife. Kwenye mabano anapitisha, anasema huyu ni kwa, yani amekwepa huu mtego, amekuja na watu 10. I say hapa nina wife. Nitakuja nikwambie kutembeleana kuna hasara nyingi sana. Unaweza ukafika ukakuta sio mgonjwa, anajifanya, nitakupa maandiko hapa, akakufanyia vitu vingine na ikawa ndio mwisho wa uchumba wenyewe. Sababu katika kutembeleana, mnisikilize kwa makini, hasa anayepoteza ni binti. Mvulana hana kitu cha kupoteza kikubwa. Unapokuwa umejisahau binti ukaenda kumuona mgonjwa huyo, tena nimetoa sababu ya ugonjwa, lakini anaweza akatumia sababu yoyote ile. Nina zawadi yako. Nimetoka safari na nina zawadi yako, ungekuja uichukue kwa sababu wiki ijayo nasafiri tena. Kwa hiyo sijui nafasi yako mpaka ukaenda. Sasa ukienda, mimi nimesema mwende wote. Ukienda peke yako tatizo litakupata kama la huyu. Nataka nimsome hapa, huenda nikaishia pale. Samueli wa pili. Sikiliza habari za Amnoni na Tamari. Sio ngeni kwa wengi wasomaji wa Biblia. Samson na Amnoni na Tamari. Tunajifunza mambo makubwa hapo kwa mabinti wa leo. Samueli wa kwanza sura ya 13, nikusomee mstari wa kwanza. Parefu lakini nadhani uvumilie. Ikawa baada ya hayo, narudia, ni Samueli wa pili sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 19. Nimejihami mapema nikasema huenda nikaishia pale. Ikawa baada ya hayo, Absalomu mwana wa Daudi alikuwa na umbu mzuri, yani ndugu yake, dada yake mzuri, jina lake akiitwa Tamari. Naye Amnoni mwana wa Daudi akampenda, akasononeka Amnoni hata akaugua kwa ajili ya umbu lake Tamari, maana huyu msichana alikuwa mwanamwali. Amnoni akaona ni vigumu kumtendea neno lolote kwa kuwa alikuwa mwanamwali. Lakini Amnoni alikuwa na rafiki jina lake Yonadabu mwana wa Shama nduguye Daudi. Naye Yonadabu alikuwa mtu mwerevu sana. Kumbuka nilipofundisha hekima za kibinadamu nikasema kuna hekima aina nne: hekima ya kibinadamu, hekima ya kidunia, hekima ya kishetani, hekima ya Mungu. Sasa hekima ya kishetani ndio hii. Yonadabu alikuwa mtu mwerevu sana, naye akamwambia, kwa nini Amnoni, kwa nini mwana wa mfalme Unakonda hivi siku kwa siku, hutaki kuniambia rafiki yangu? Amnoni akamwambia, nampenda Tamari umbu la ndugu yangu Absalom, ndugu yangu Absalom. Yonadabu huyu mwerevu huyu akamwambia, lala kitandani mwako ukajifanye mgonjwa, na babako atakapokuja kukutazama umwambie, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusihi anipe mkate nile chakula, akaandae chakula machoni pangu nikione nikakile mkononi mwake. Basi Amnoni akalala akajifanya, sikiliza, sio mgonjwa, akajifanya mgonjwa. Na mfalme baba yake alipokuja kumtazama Amnoni akamwambia mfalme, mwache ndugu yangu Tamari kama alivyofundishwa, aje Tamari, aje na kusii baba, aniandalie mikate miwili machoni pangu nipate kula mkononi mwake. Basi Daudi mzee wa watu akatuma mjumbe aende nyumbani kwa Tamari, akasema, nenda sasa nyumbani kwa Amnoni ndugu yako ukamwandalie chakula. Akaenda Tamari nyumbani kwa nduguye Amnoni, naye alikuwa amelala. Akachukua unga, akaukanda, akaiandaa mikate machoni pake, akaioka mikate, akaitwaa, akatwaa kaango, akaisogeza mbele yake, lakini alikataa kula. Mgonjwa amekataa kula. Naye Amnon akasema, toeni watu wote hapa. Sasa mgonjwa nishie pale, sababu mgonjwa anakuwa mkali mpaka watu wanamsikiliza. Anasema toeni watu wote hapa. Mimi nimeishia pale. Jenga hamu na shauku. Kitu gani kiliendelea baada ya hapo? Mimi nitakuja kuendelea na hii kipengele, uone huyu mjanja na hekima ya kishetani ilivyofanya kazi. Binti yangu Tamari, mtoto wa watu kama wewe unavyoweza kujipeleka yakakukuta. Tamari alimkuta ya kumkuta. Njoo somo linalofuata nitamalizia hiki kisa cha Tamari na Amnoni. Kitu gani kimenifanya kusoma mstari huu? Nimekataza wachumba kutembeleana. Itakuwa ndio mwisho wa uchumba. Na ukikaidi maagizo yangu haya na ushauri wangu huu, utanikumbuka umeshachelewa. Mimi sina uchoyo, natoa namba zangu za simu. Nisikilize mwanangu, haya nimeona kwa macho ya damu na nyama. Uchumba unavunjikia mwishoni, lakini wa kwako hautavunjwa kwa jina la Bwana. Majina yangu kamili ni Mchungaji Dr. Jacobo Mutash. Kanisa anachunga ni EAGT Kiloleli hapa Mwanza, na namba yangu ya simu ni 0767 4 3 4 9, narudia 0767 493 793. Narudia 0767 493 793. Nyingine ni 0784 493 793. Na unipigie, unitumie ujumbe, tuendelee kushauriana, lakini uende na shauku hiyo kwamba nakuja kuongezea, kumalizia hicho kipengele na sherehe zote nitazifundisha. Ili somo bado linamalizika katika kipengele kinachokuja. Kwa hiyo Sibuka mnatupata, tupo kila siku ya Jumatano. Somo hili utalipata na kipindi cha jamii na maadili kipo kila Jumatano saa 5:30 asubuhi mpaka saa 6:30. Hiyo ni Jumatano, lakini marudio ni Jumamosi, kila Jumamosi saa 6:30 mpaka saa 7:30. Unatupata katika kingamuzi cha Azam. Kama mnaotumia dish ndio mtatupata vizuri zaidi, wenye antena hamwezi kutupata, lakini utatupata katika unaweka pale channel zote, utaona channel zote zimewekwa pale, shuka mpaka other channels, channel namba 001 unatupata Sibuka TV. Lakini Lindi unatupata pia Lindi FM, tunasikika, kuna radio inasikika kwa mikoa ya kusini, kuna Lindi FM unatupata pia kama hivi, nadhani wengi wamenipata, wapo kila siku Lindi FM. Kwa hiyo mimi nimalizie kwa kusema kwamba nakushukuru sana kwa kuwa pamoja na mimi. Niombe Mungu sasa nikuache katika baraka za Bwana. Baba Mungu mtakatifu, mwaminifu, sante kwa ajili ya Kipindi tumekuwa nacho kizuri, umesema nasi, umesema na vijana wangu, umesema na mabinti zangu ambao wako katika mipango ya kuoana wakati huu sasa. Haya maarifa yametoka kwako. Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, umetufundisha, tumepata faida, ikiwepo sifa yoyote na shukurani na utukufu tunazirudisha kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Jamani, Mungu awabariki sana.
EAGT.